Katika anga lenye nyota nyingi za filamu nchini Tanzania, kuna nyota zinazowaka na kuzima kwa muda, na kuna nyota nyingine adimu ambazo mwanga wake hauzimiki hata kama zitasukumwa na upepo wa majaribu uvumao kwa nguvu. Hiyo ndiyo hadithi ya Madina Mjatta, wengi tukimjua kama Da Zawadi ama Bi Zawadi, mwanamke aliyezaliwa na moyo usio wa kawaida. Watoto wa mjini wanasema ana roho ya sana. Alizaliwa tarehe 13 Julai 1965 kwenye hospitali ya Mawenzi mkoani Kilimanjaro. Ni mtoto wa marehemu Bi Joyce Samuel Kingu na marehemu Mzee Mohamed Mjata Mkande, Msambaa kutoka familia kubwa yenye misingi ya upendo, nidhamu na utu. Msanii huyu alipewa jina la Zawadi na ndani yake imekuwa zawadi ya kweli ambayo haifichiki. Ni kipaji cha kuwasimulia watu hisia kwa sauti, mwili na macho. Tangu akiwa mdogo alitambulika katika mashairi ya shuleni, ngoma za kitamaduni, maigizo na uimbaji wa kwaya. Na hapo ndipo taifa lilipoanza kumsikia hata kabla hajajua kuwa majukwaa yangekuwa nyumbani kwake. Masomo yake ya awali yalimpeleka shule ya msingi Mnazi Mmoja na kumaliza mwaka 1980 na kisha sekondari ya Minja na baadaye Kinondoni Muslim, ambako huko changamoto za maisha zilimzuia kuhitimu. Hata hivyo, sanaa ilikuwa tayari imemchagua na kumpa nguvu. Mwanga wake haukuweza kuzimwa na chochote. Mwaka 1990 Madina alifunga ndoa na marehemu Hamis Amri Mgomba, wakajaliwa kupata mabinti watatu. Ndani ya ndoa hiyo, ndoto yake ya kuwa msanii mkubwa ikazidi kushamiri, akivutiwa zaidi na mastaa wakubwa wa India na Nigeria, akiwemo Hema Malini na Zeenat Aman pamoja na Rekha, lakini pia Omotola na Genevieve Nnaji wa Nigeria, waliyempa nguvu ya kuamini kuwa kilele cha ubora kinaweza kufikiwa na mwanamke yeyote mwenye shauku ya kweli. Ilipotimia mwaka 1988 ukawa mwanzo wa sura mpya katika historia yake ya usanii. Chini ya mkono wa marehemu Mzee Kipara akajiunga na Kaole Sanaa Group na kuonekana kwa mara ya kwanza kwenye runinga kupitia mchezo wa Hujafa Hujaumbika. Mchezo huo ulikuwa chini ya uongozi wa Chrysant Mhenga kupitia kituo cha television cha ITV. Ndani ya mchezo wenyewe ndipo Zawadi alipozaliwa, jina lililodumu kwa zaidi ya robo karne sasa. Kutoka hapo safari yake katika Kaole ilikuwa ya kasi na ubora wa hali ya juu. Akaigiza kwenye michezo iliyotikisa taifa kama Fukuto, Radi, Dira, Jahazi, Zizimo, Sayari, Funiko, Baragumu, Tetemo na mingine mingi. Mwaka 2005 alichaguliwa kuwa katibu msaidizi wa kikundi, akifanya kazi kwa pamoja na viongozi wenzake akiwemo Salum Choma Chiki aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti na katibu wa kikundi hicho Simon Simalenga Amadimera. Kwa umoja wao waliliendeleza na kuliimarisha kundi la Kaole. Hata hivyo, safari ya maisha haikosi majaribu. Mnamo Juni 4, 2008, katika harakati zake za ujasiriamali akitoka safarini Mwanza, akapata ajali mbaya ya basi na kuvunjika kiuno. Alilazimika kukaa kitandani kwa zaidi ya mwaka mzima, lakini hata hapo roho yake ya sanaa haikufa. Maumivu yakawa sehemu ya hadithi katika moja ya tamthilia zilizorushwa kwenye kipindi hicho, ushahidi kuwa msanii halisi huishi sanaa yake hata katika maumivu. Mwaka 2013 Madina akajiengua Kaole na kuungana na wenzake kuanzisha kundi jingine jipya la sanaa likaitwa Kaone, jina ambalo alilibuni yeye mwenyewe. Waanzilishi wenza katika kundi hilo ni Pili Ray au Mama Nyama Yao, Ndumbangwe Misayo Tea, Adam Melele ama Swebe Santana na Isa Kipemba aliyetoa wazo la kuanzisha kundi hilo. Kupitia Kaone wakazalisha michezo kadha ikiwamo Kipusa na Jiwe.
iliyorushwa na kituo cha television cha TV1. Zaidi ya Kaone na Kaole, Madina amekuwa sura muhimu kwenye tamthilia nyingi za wazalishaji huru kama Sarafu, Safari, Sinia, Tua Ngoma, Tunu, Zahanati ya Kijiji na nyingine nyingi. Lakini pia ametinga katika filamu na kucheza kazi kama Keki ya Birthday, Tikiti Maji, Za Mwizi 40, Chini ya Meza, Mpoki na Joti, Riziki, Abdallah Zaifu, Crazy in Hospital, Toba, Halisi, God's Kingdom, My Man, Anguko na nyingine nyingi. Filamu anazojivunia zaidi ni Zero Brain, Tikiti Maji, Keki ya Birthday, Za Mwizi 40, Toba Halisi na Anguko. Mbali na uigizaji, Madina ni miongoni mwa wanawake wa kwanza nchini kushiriki katika unakilishaji wa sauti kwenye tamthilia za kigeni za AzamTV kupitia Azam 2. Kazi zake zinajumuisha Sultan, tamthilia za mwanzoni kabisa za kigeni kunakilishwa kwa lugha ya Kiswahili na kurushwa Azam 2. Tamthilia nyingine ni pamoja na On Your Side, Two Wives, Dave, Kristo alipocheza kama Bila Mia na nyingine nyingi. Licha ya mafanikio makubwa, Madina hajawahi kuridhika na hatua alizofikia. Ana ndoto ya kuwa mwandaaji mkubwa wa filamu na kutumia jina lake kuinua wasanii chipukizi. Kwa upande wa maisha binafsi, alifiwa na mumewe mwaka 1993, miaka mitatu tu baada ya ndoa yao. Hii leo ni mama wa watoto mabinti watatu na bibi wa wajukuu 11. Nje ya kamera hupenda kusoma vitabu na magazeti, kusikiliza muziki, kutazama vipindi vya runinga, na yeye ni shabiki wa Yanga Afrika. Kutoka Kaole hadi Kaone, kutoka jukwaa la shule hadi kwenye television, kutoka kitanda cha maumivu hadi kurejea tena kwenye kamera. Hii ndiyo safari ya msanii ambaye hakujua neno kukata tamaa. Madina Mjatta si tu msanii, lakini pia ni kioo cha uvumilivu wa mwanamke wa Kitanzania, sauti ya kizazi kinachoamini kuwa ndoto hazina umri. Amecheza, ametabasamu, amelia, ameanguka na kuinuka tena mbele ya macho yetu. Na hii leo bado anasimama tena akiwa na ndoto kubwa kuliko alizowahi kutamka miaka iliyopita. Kwa vijana ni mfano, kwa tasnia ni mhenga, kwa familia na mashabiki wake ni zawadi isiyosahaulika. Hii ndiyo hadithi ya Madina Mjatta, msanii ambaye amethibitisha kuwa umaarufu hupita tu, lakini alama ya moyo kwa msanii hubaki milele, na safari bado inaendelea.